Tusaidie kabla hatujafunga kipindi, aseme haraka haraka kwa sababu vyote nimeongelea. Hoja za Gwajima kuhusu marekebisho ya idara ya usalama wa taifa nimejibu.
Yeah.
Kuhusu pia watu kupotea na kutekwa nimejibu. Labda yeye ndio nadhani atafutiwe zile za masikioni. Labda amejiunga na show. Wakumbuke tulianza saa 12 huko.
Ndio.
Yeah, lakini mengi tu kakaangu kukusaidia nimejibu. Ila pia unaweza ukapata namba yangu au ukaingia kwenye forums zangu. Ukiingia Instagram Jerry Muro 1980 utaona pale namba yangu ya simu. Get the number, call me, naongea na kila mtu anytime.
Utafafanua.
Evans amenipa elimu nzuri sana kwamba turuhusu watu kuongea. Na mimi am open.
Sasa. Okay.
Tumechat sana kwenye magrupu na nimesema I speak my mind. Unajua kati ya mtu ambaye hana la kupoteza ni mimi. Mimi brother, ninayemwogopa ni Mungu na teknolojia na rais wangu na kutii mamlaka. The rest is history. Kwa sababu lazima tujifunze kuzungumza. Na kwa kazi inayofanywa kwa Tanzania, mimi nimeenda Kongo, nimeenda Zambia, nimeenda Zimbabwe, nimeenda Malawi, nimeenda Kenya, nimeenda Rwanda, nimeenda Uganda. Nimeona wenzetu. Ukienda Kongo, kuna askari anafanya kazi miezi 6 hajawahi kulipwa mshahara. Hajawahi kupewa hata buti. Anakukuta na kwambia papa anataka makuta, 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 makuta.
Mbunguta.
Mpe hela. Kwa nini? Ana, lakini ana silaha kabeba. Ana miezi 6 anakwambia hajalipwa. Ukipita Zambia tu hapo, wale askari wa barabarani, akiona maji na mkate kwenye gari, akwambia papa, nipe hiyo maji, nipe maji, nipe mkate, nipe, nipe. Anakuomba na kukuomba. Kwa nini? Hawajaboreshewa maslahi yao. Leo Kongo mtu akifa, maiti inaachwa hapo siku 4. Hakuna mtu akuja kuchukua.
Sio sehemu zote bana.
Nenda Likasi, nenda Kolwezi, nenda Lubumbashi, nenda Kasumbalesa ambako ndo nimekwenda mimi. Kwa mfano Kasumbalesa pale.
Ndio boda ya Zambia hapo.
Kasumbalesa pale tukuta mtu amefariki ana siku ya 4. Nauliza nini, wanasema huyu bwana ile mamlaka ya mji haipo. Hawana hata gari, hawana vitendea kazi. Ukiangalia mitaa michafu, maeneo machafu, watu wanaishi kama vile hawana kesho yao. Lakini ukija hapa kwetu brother, Mwananyamala kuna barabara, Tandale kuna barabara na taa zinawaka, kuna afisa watendaji wa kata. Ndiyo, sikatai ziko changamoto, lakini kwa hali tuliyokuwa nayo leo, ukitokeza Kijitonyama tu on your way ya kuja, ukiangalia ujenzi na nini, hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba Tanzania ni taifa linalokuwa.